Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na tumaini ya kwamba wewe mzima wa afya na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Ninakujia na somo ama title ama ushauri unaosema ya kwamba wahubiri ama makanisa ambayo hawahubiri ama hawatumi wanavyovihubiri mitandaoni. Hivi mnafikiri mitandaoni ni mahali pa waovu tu ama mitandaoni ni mahali ambapo pia waweza kutumia ili kuwasaidia watu? Ngoja niwaambie jambo moja. Sasa hivi tunaishi kwenye dunia mbili. Tunaishi kwenye dunia yetu hii, lakini pia tunaishi kwenye dunia ya mitandao, dunia ya utandawazi. Ndio maana wewe unaweza ukawa uko ndani na mtoto wako ama na mwanao, uko ndani, hujamfundisha ubaya wowote, hujamfundisha chochote, ila kupitia simu ana vitu anajifundisha. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi ya kwamba fahamuni, tunaishi kwenye dunia mbili. Na kama tunaishi kwenye dunia mbili, huko kwenye mitandao huko, lisipokuwepo sana neno la Mungu, watu wataharibika sana. Kuna watu unasikia anasema, mimi siwezi kuwa mhubiri wa kumtandao, siwezi nikahubiri. Wewe una kiburi cha kipumbavu. Okay, unahubiri injili kanisani ama unafundisha neno kanisani, wanasikia tu wale wale 50 wa kanisani, alafu hawajasaidika chochote. Lakini labda ungetuma kwenye mtandao wangetizama watu 1000. Ndani ya hao 1000 kuna wawili watatu ambao wangesaidika na kupiga hatua kwa ajili ya maisha yao. Kwa hiyo ninachotaka hapa leo ni shauri ni hivi. Makanisa yote msio na utaratibu wa kutuma neno la Mungu mnalolifundisha kwenye mitandao, anzeni utaratibu huo, kwa sababu wewe unaweza ukapambana kuwashauri watu kanisani. Mtandaoni kuna Diamond naye anapambana asubuhi, jioni, mchana ili kuwaharibu watu. Sasa ni vema sana mtu huyo baada ya kulishwa neno kanisani, akienda mtandaoni Facebook, YouTube, Instagram na TikTok, akikutana na neno la Mungu hupo, itasaidia sana. Bwana Yesu asifiwe. Akikutana na neno la Mungu huko litasaidia. Biblia kwenye Marko 16 na 15 anasema, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili kwa viumbe vyote. Sasa wewe viumbe vyote utavifikiaje? Njia pekee iliyo rahisi ya kufikia hata robo ya wanadamu waliopo chini ya hili jua ni kwenye mitandao. Huenda huna pesa ya kufika kila mahali, lakini ukirusha klipu kwenye mtandao unakuta kuna klipu inafikisha watu na ni milioni wametizama, watu laki kadhaa wametizama, watu elfu kadhaa wametizama, watu mia kadhaa wametizama. Hiyo inawasaidia watu injili kuwafikia kwa njia rahisi. Leo kuna vitu vya ushoga vinaendelea. Leo kuna watu kutizama video za ngono vinaendelea. Wewe unafikiri hivyo vitu wanavitazamia wapi? Si kwenye mitandao. Sasa kama wenye mitandao baadhi ya watu wanajitahidi kupotosha jamii kwenye mitandao, kwa nini na wewe kama mtu wa Mungu usijitahidi kuokoa jamii kwenye mitandao? Mnaokataa kuhubiri kwenye mitandao, mna kiburi cha ujinga. Watoto wenu wanaharibika kwa ajili ya mitandao. Hakuna utofauti wa kuhubiri kwenye mitandao na kuhubiri kanisani. Acha kiburi. Acha kiburi. Hakuna utofauti wa kuhubiri kwenye mitandao, hicho ambacho mnasema wahubiri wa kwenye mtandao. Hakuna utofauti wa kuhubiri kwenye mitandao na kuhubiri kanisani. Watu wanaharibika sana kwenye mitandao. Hivi mwanamke ambao ulimtongoza kwenye mtandao huwezi ukamwoa? Inategemeana tu umetoa jumbe gani. Toa ujumbe wa kueleweka wa kuwasaidia watu kwenye mitandao, watu watasaidika. Watu wanaharibika kwenye mitandao, watu wanafanya umbea kwenye mitandao, watu wanatukanana kwenye mitandao, watu wanazini na wanawake ambao waliwapata kwenye mitandao. Kwa nini hauamini watu wanaweza wakamwamini Mungu kwa neno ambalo umelitoa kwenye mtandao? Nitoe nafasi yangu kuwapongeza wote mnaohubiri neno la Mungu kwenye mitandao, haswa Marekani hapa, kwa sababu yale ambacho mimi ninachokiona ni halali sana unaposti video ya ngono kwenye mtandao, ni halali sana uposti matusi kwenye mtandao, Ni halali sana uposti ugomvi kwenye mtandao, lakini neno la Mungu anakuambia hapa sio mahali pa neno la Mungu, hapa hamna, acheni, acheni hayo mambo. Neno la Mungu halina mipaka, neno la Mungu linapenyeza popote. Siku moja nikawa msibani mahali, kijana mmoja akasema hamna, msibani sio mahali pa kuhubiri neno la Mungu. Nikasema wewe acha mapepo. Kwa hiyo ushauri wangu ni huu, makanisa ambao yani leo mna wahubiri wakubwa ambao mnawafahamu, akina Mgogo, akina nani, akina nani, akina Mgogo mnawafahamu kwa nini? Mgogo mnamfahamu kwa ajili ya mtandao. Sasa kwa nini na wewe usiweke mahubiri kwenye mtandao, wengine watu wasaidike kupitia wewe kama akina Mgogo walivyowasaidia wengi kupitia mitandao yao? Bwana Yesu atusaidie. Tena Marekani wifi ni bure kuupload video, haichukui hata gharama kubwa. Ni wewe tu mwenyewe. Mnajifanya wabahili, kanisa yetu sio hivi. Acheni na kanisa yenu. Watu wanaharibika kwa ajili ya mitandao hii. Watu wanaharibika kwa ajili ya mitandao. Kwa hiyo kama watu wanaharibika kwenye mitandao, wewe unasemaje? Na asilimia kubwa ya watu tena hawaji sasa makanisani. Asilimia nyingi ya watu hawaji tena makanisani. Kwa hiyo plani B ya kuwakuta watu wao ni kuwafuata kwenye mitandao, iza kwa nyimbo zinazoimbwa ama kwa mahubiri, kwa kila kitu tunawafuata kwenye mitandao ili tuwasaidie ikiwezekana. Hasa unakaa, mimi siwezi hubiri kwenye mtandao, mimi ni mhubiri mkubwa. Wewe una kiburi, una mapepo. Kwa hiyo tuanze kuhubiri na kwenye mitandao ili tuwasaidie watu. Watu wanatizama video chafu kwenye mitandao. Wakati mwingine watu wanafikia mahali kuanza kuangalia vitu vibaya kwenye mitandao kwa sababu hawana vizuri wanavyoviona kwenye mitandao. Wewe unajifungia, unasema hutahubiri kwenye mtandao. Sawa, Diamond anarusha kwenye mtandao. Mtu huyu atakosaje kuangalia vya Diamond? Kwa sababu hajaona mhubiri anayehubiri kwenye mtandao. Kwa hiyo ndio maana inatakiwa tujitahidi wahubiri tuhamie pia kwenye mitandao yote waliopo waovu, kwa sababu hao watu waliopo huko wanahitaji pia neno la Mungu. Tunaishi kwenye dunia mbili. Tunaishi kwenye dunia ya utandawazi na tunaishi kwenye dunia yetu hii ya kawaida hii. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuweze kufahamu kwamba injili ya Mungu, hata unapohubiri, hata unaposema nini kanisani, hakikisha wakurekodi, waposti kwenye mtandao. Labda kweli akijahusika kwa watu ambao uliwaongelea pale, lakini kwenye mtandao kuna mtu mmoja atasaidika. Tuache kuwa wachoyo, tuache kujifungia ndani na maneno ya Mungu. Haya ni maneno ya Mungu na maneno ya Mungu ni kwa viumbe vyote. Kwa hiyo kuna mtu ambaye hujawahi kukutana naye in personal, lakini kwenye mtandao ukimsaidia, ukikutana naye wazi hivi atakupa heshima. Sisi unakwenda tu mahali unakuta kuna mzee anakusalimu kwa heshima kwa sababu kuna kitu uliwahi kuongea kikamsaidia. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo tujifunze kwamba mtandaoni ni mahali pa kuposti neno la Mungu pia. Mtandaoni sio mahali pa magomvi, sio mahali pa kumwachia Noela peke yake. Ni hayo tu machache ambayo mimi nitaka tu kuongea. Kwa hiyo wahubiri, twende pia na kwenye mitandao. Watu wa Mungu pia wanahitaji neno la Mungu. Neema na baraka nyingi za Kristo ziwe nawe. Amen.